Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mungu ni mwema sana. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya wiki la Pentekoste katika dayosisi yetu ya Kaskazini. Na limekuwa wiki la baraka na la kipekee sana, ambapo kwa kipindi hichi dayosisi yetu imeamua kupeleka huduma ya Injili, uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, uinjilisti wa mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, kwa njia ya matarumbeta, mafundisho na semina za neno la Mungu katika nyumba za ibada kwenye sharika mbalimbali za jimbo hili la Karatu. Kwa kweli, kwanza kabisa tutoe pongezi kwa maono makubwa ya viongozi wetu wa dayosisi hii, waasisi wa huduma hii, lakini askofu wetu Dr. Frederick Onaeli Shoo, msaidizi wetu askofu mchungaji Deogratias Msanya ambaye ndiye mlezi na mratibu wa huduma za misioni katika dayosisi yetu, lakini mchungaji ambaye anaratibisha huduma hii, mchungaji Fadhili Lyamuya. Kwa kweli katika kipindi hichi tumeona organization nzuri, huduma zimekuwa organized vizuri, watu wamepokelewa kwenye vituo kwa wakati na katika mazingira mazuri, lakini huduma zote tunazofanya tunaona wepesi, tukipata ukarimu mkubwa kabisa kutoka kwa watu wa Karatu. Hapa naongea kutoka katika usharika wa Endamarariek, mtaa wa Garanke. Sijui kutamka vizuri, lakini wewe jua tu ni Garantie. Katika mtaa huu ni mtaa mpana sana kwa kweli, ni mtaa wa misioni. Huu ni mtaa ambao umepakana na Ziwa Manyara. Ni mtaa wenye milima na mabonde. Mtu anatoka kilomita zaidi ya 10 nafikiri kuja kanisani. Lakini ni mtaa ambao pia nyumba ziko scattered sana. Nyumba moja hapa, nyumba nyingine kule. Lakini ni mtaa wa watu ambao wanampenda Mungu, wanapenda watumishi, wanajali, wanyenyekevu, wanatuhudumia vizuri na wanahudhuria katika huduma. Tangu tumekuja hapa tunakuwa na vipindi mpaka saa 4 za usiku, watu wanakuwepo wanatamani kusikia Mungu anasema nini juu yao. Neno kuu linalotuongoza kipindi hichi ni Zaburi ya 143 mstari wa 10. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Tumekuwa tukitembea na ile andiko kama ambavyo tumeelekezwa na dayosisi yetu na viongozi wetu na walioandaa, na tunaamini ya kwamba nyayo za miguu yetu zinazopita pita huko kwenye mtaa wa Garanke, ushirika wa Endamarariek, zinatangaza habari njema. Sauti tunazohubiri kwenye ardhi tunaamini zitasema hata wakati ambapo sisi hatupo, na maombi tunayofanya tunaamini yatatenda. Siku moja tutatembea tena hapa, tutakuta usharika mkubwa, tutakuta na majengo makubwa, tutakuta na maendeleo. Na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mwinjilisti pia wa mtaa huu, mwinjilisti Luka, ambaye ameonyesha moyo wa kipekee sana kuhudumu katika ile eneo. Kama una roho wa Mungu unaweza ukakata tamaa ukaacha, lakini mwinjilisti huyu anajitoa kila siku, asubuhi anakuja kuungana na sisi, tunaenda kwenye uinjilisti. Lakini viongozi wa kanisa, mzee kiongozi tumekuwa naye tangu tumekuja, tunakuwa naye na mwenyekiti wa uamsho na wazee wa kanisa, tunatembea nao mpaka usiku, hawachoki, na mara nyingine wanalala pamoja na sisi hapa kuhakikisha kwamba tuko salama. Mungu awabariki sana watu wa Karatu. Napenda kuwatia moyo kwamba hata kule ambako makanisa ni mengi, ni makubwa, watu wamejaa, walianza kwa shida hivi hivi. Kwa hiyo Karatu, eneo ile la misioni, tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Siku ambayo pengine hata sisi hatupo, vizazi vijavyo vitashuhudia matokeo ya huduma hizi mnazofanya kwenye maeneo yenu ya misioni. Lakini na usharika wowote, msharika wote unanisikiliza ambaye ni wa misioni, msikate tamaa. Kila kanisa kubwa lilianza kama misioni, ndipo likawa kanisa kubwa. Kila dayosisi, kila eneo ambalo linasaidia sehemu nyingine lilianza kama misioni, ndipo likaimarika. Kwa hiyo na sisi tumekuja kuwatia moyo tukijua siku moja mtakuwa kanisa kubwa, na litakapokuwa kanisa kubwa litaenda kuinua makanisa mengine madogo. Mungu awabariki sana. Nirudishe tena shukrani na pongezi nyingi kwa Dr. Frederick Onaeli Shoo, kwa msaidizi wa Askofu Deogratias Msanya, Kwa kuorganize vizuri, binafsi yangu pamoja na mwenzangu ambaye tunatumika naye hapa, naamini na wengine wote, tumefurahia huduma na tumemwona Mungu. Tuna amani, tuna furaha na tunasema injili isonge mbele, watu wazidi kuokolewa. Tunasubiri tena nuru ya injili tukahubiri na huko tena. Kwa hiyo na nuru ya injili, mchungaji Fadhili, baba msaidizi wa askofu na askofu, msiniache na mimi mtaje jina langu nikahubiri huko kumtakakokuwa mmepanga. Mungu awabariki sana. Ni mchungaji Tumaini Tarimo. Amen.